Kwa sasa gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria anazungumza na waandishi wa habari. Tusikilize ni yapi anayosema kwa sasa.
Kuna siku they are called market days. Karibu zile soko kubwa zina market days, ambapo hiyo siku wauzaji na wafanyabiashara wanatoka kwa popote wanakuja kuuza. Hizo zote tumefunga. Tumesema zile soko zote ni soko za kawaida ya kwenda kununua mboga, kununua kile kitu kingine, lakini sio soko ambayo ni mkusanyiko, ni kama mkutano. Na hiyo nataka kila mtu asikie, hakuna kuja Murang'a kwa soko. We kaa kwenu na soko, magari yetu itakuja kwenu, itachukua mboga, italetea watu wetu, lakini hatutaki hiyo mkusanyiko ati watu wote wamekuja Murang'a kwa sababu wanataka kununua hii, wanataka kununua ile. Kwa hivyo hiyo mambo ya soko hiyo tumejaribu, na zile soko ambazo hazitii sheria tutazifunga zote. Zile stage hata kama ni za loko ambazo hazitii nazo tutafunga hizo zote. Mambo nyingine ni mambo ya chakula. Mimi nataka Wakenya na watu wa Murang'a wajue chakula sio ile tu ambayo unaona ukipimiwa. Chakula ni kupandwa, inapandwa. Chakula inatokanga mahali, na lazima tuangazie hapo. Na nataka kuuliza kaunti zote tupande chakula, tuache kulia ati hakuna chakula. Kwanza chakula itatoka wapi kama mvua inanyesha na hupandi chakula? Chakula haiwezi nyesha kama mvua. Hata Rais Uhuru Kenyatta ukimwitisha chakula atatoa wapi? Inatokanga kwa shamba. Kwa hivyo tunajua itafika mahali watu watake kupewa chakula na lazima wapewe, kwa sababu kuna watu wengine ambao hali yao ni mbaya. Na hata kaunti ya Murang'a tunaanza kuchunguza hao watu ni gani, wale watoto ambao walikuwa kwa shule za watoto, nyumba za watoto ambazo zilifungwa, tunawafuata ili tuwapelekee chakula. Lakini ya muhimu ni kupanda. Sisi kama kaunti ya Murang'a, kila nyumba, zaidi ya nyumba 300,000 tumepeana mahindi ya kupanda ya hybrid. Hiyo inahakikishia hiyo nyumba itapata kati ya ngonia 10 na ngonia 30 za mahindi. Ngonia 10 zinawezalisha familia kwa mwaka, ngonia moja kila mwezi. Kwa hivyo hiyo ndio hali ya kupata chakula. Hali ya kupata chakula sio ile hasa ya kuombaomba. Mvua imenyesha kila mahali nchini Kenya, kila mahali, hata mahali ambapo kuna kwanga kukame. Lakini kama hatupandi, tunangojea tuitishe serikali chakula after 3 months, hiyo kwa Kiswahili inaitangwa ujinga. Na hakuna kitu hatari kama ujinga. Mimi ningeuliza hata serikali kwa amri, watu wapande sasa kwa amri, kila mtu, na hata tuende kwa mashamba ya watu kuuliza kwa nini hupandi. Tupande chakula kwa amri, ili ikifika miezi 2 miezi 3 tuna chakula ya kutosha. Sasa tunangojea, tunasema mambo ya chakula, tunaitisha nani chakula? Rais Uhuru Kenyatta hawezi toa chakula State House.